Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi kina mama kuwa na siku yetu maalum ya kuweza kusherehekea ambayo huwa inafanyika mwezi wa 3 tarehe 8. Kama mama na kiongozi pia huwa nashiriki shughuli zote kupitia redio yetu pendwa CGFM, na tunafanya vizuri. Kule nyuma wanawake tulikuwa hatuwezi kukutana pamoja tukaweza kujadili mambo yetu, lakini tukafurahi kwa pamoja na kuweza kusherehekea siku yetu ya wanawake. Lakini kupitia redio yetu pendwa ya CGFM imeweza kutuunganisha wanawake wote wa Tabora, na hata sisi viongozi wanawake tunashiriki kwa 100%, na tukikutana pale sio tena yale mambo tutakuwa tumewaza asubuhi, tunakuwa tunawaza mambo mengine kabisa. Tutabadilishana namba, tutabadilishana uzoefu, lakini pia tunakwenda kuanza kitu kipya, jinsi gani tunajifunza kutoka kwa wenzetu.
Na ile dhana kwamba shughuli inafanyika mwezi wa tatu, lakini CGFM inalibeba bango kuanzia Januari. Miezi mitatu yote hii tunawakabidhi ninyi wa kina mama wanawake, unaionaje?
Mimi binafsi niseme CGFM imefanya jambo kubwa kiasi cha kwamba huwa mnatupa jambo hili tunalifanyia kazi, lakini watu tunakaa tunaweza kukusanya vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuenda kuwasaidia watu wenye uhitaji, lakini pia tunakwenda mbali zaidi, tunaweza kuonana na watu mbalimbali katika kusikiza mawazo yao, jinsi gani tunaweza tukaisherehekea sherehe sikukuu. Basi yale mawazo ambayo tunapata kwa wadau mbalimbali na kina mama, sijui wanaweza kuyafanyia kazi, na hatimaye tunakwenda kuwa pamoja, na niseme kwamba tumepiga hatua kupitia CGFM.
Tamasha lako lipi la mwisho kubwa ambalo unasema hili liliukonga moyo wangu?
Mimi binafsi tamasha langu kubwa ambalo lilikonga moyo wangu lile tulofanyia restaurant. Lile tuliburudika. Kwanza alikuja mama mwenzetu mwimbaji wa taarabu, kwa kweli tulienjoy kama wanawake.
Mnapenda taarabu nyie. Okay.
Si ujumbe, sio hatupendi taarabu, tunapenda ujumbe.
Jumbe.
Unafika kwa jamii na tunajifunza vitu. Hili la mwaka jana ile ni siku ya wanawake.
Ndio.
Ilikuwa nzuri, lakini sijapenda kwa sababu tulimkaribisha mwanamume.
Okay. Basi mwaka huu kuna special surprise tena kwa ajili yenu wanawake.
Amina.
Na bahati nzuri ni msimu ambao unakwenda kufungua fursa kwa wanawake wajasiriamali.